Tuko tayari kujitoa na ndio tarehe 24 kuna misa pale Kigamboni. Wamesema wataandaa mbuzi kwa ajili ya baba Paroko atakapokuja siku hiyo. Lakini baba katekista wao watampa futi 2. Furaha kupata visingizio. Maana siku ya leo ni siku takatifu na siku ambayo kiukweli watu wa Kinyika mmebarikiwa sana na mmepata baraka nyingi sana ya kupokea msalaba. Lakini vile vile mwandishi wa habari wala hayupo nyuma. Leo tuko live kanisa letu Maria inazidi kutuongeza na kutumulika kwamba leo msalaba wa hija kwa ajili ya baba Paroko pia Paroko. Mwanafunzi mmoja shangilia msalaba unakuja kwenye njoo, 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 usiogope, njoo. Aha, niambie, unaitwa nani? Unasoma kwa darasa ngapi?
Naitwa Rasmi Rose Lojolo, nasoma darasa la sita.
Uko darasa la 6.
Ndio.
Aha, msalaba ushakuja hapa?
Ndio.
Lini?
Nimesahau.
Sahau, sema miaka miwili iliyopita. Asante msingi namba moja. Sisi tunaendelea kufanya mahojiano hapa. Basi tunamwomba mwenyekiti wa kigango cha Kinyika. Tafadhali mwenyekiti wa kigango cha Kinyika hapa mbele uweze kufanya mazungumzo na mwandishi wa habari kutoka Radio Maria. Karibu hapa mbele kidogo, sogea hapa. Ungana na MC namba 1 ili uweze kufanya mahojiano naye. Wakina mama tunamwomba mpiga picha atoe nafasi. Kisha kidogo nataka tuongee na mwenyekiti, tuongee na mwenyekiti wa kigango. Mama sogea mbele kidogo baba. Mama, tuambie unaitwa nani, wewe ni nani kwenye kigango?
Naitwa Benadeta Mhekwa, ni mwenyekiti wa kigango.
Je, mama, msalaba ushakuja hapa kigangoni?
Uliwahi kuja mwaka 2000.
Mwaka ulipita au ulikuja mpaka kanisani ndani?
2000. Kuja hadi kanisani ndani kanisa.
Asante mama. Hebu niambie, msalaba huu mama, wewe unakuongezea nini?
Unaniongezea imani.
Imani peke yake.
Mambo mengi.
Je, ujio wa msalaba huu kwenye kigango chako, msalaba umekuja kuamsha kitu gani?
Kuamsha imani.
Kuamsha imani. Asante sana kwa mahojiano yako. Asante sana. Huyu ni mwenyekiti wa kigango cha hapa Kinyika. Nimeona niongee naye kidogo kwa sababu msalaba huu umekuja kutua hapa hapa kwenye kigango chake. Kwa hiyo tunaona fahari juu ya msalaba. Kwenye msalaba kuna amani, kwenye msalaba kuna upendo, na ndio maana mwenyekiti wa kigango ndio maana leo ametukaribisha hapa kwa upendo mkubwa sana. Kwa hiyo kwa upendo huo ndio maana unakuta waamini wa kigango hiki wanakuwa wanafurahi, wanacheza kwa sababu ya msalaba. Hapo ndipo shetani aliposhindwa kabisa kumfuata Yesu. Hapo ndipo sisi waumini tulipopata wokovu, na ndio maana leo unaona waumini wa kigango cha Kinyika wanacheza wakifurahi kwa sababu kwenye msalaba kuna ushindi. Asante sana mama. Haya, asante MC namba 1. Naam. Nisikilize kidogo tutanganyika. Haya, asante.